Drying tears.
Haya, asante sana. Karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi. Karibu tena Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Tunakuletea kipindi hichi Jumatatu ya leo kwa wewe ambaye unapitia changamoto mbalimbali, maisha yako yako chini. Kuna wakati mwingine unajidharau, kuna wakati mwingine imani haipo kabisa, ni mtu ambaye uko chini katika maisha yako. Kwa hiyo nakuomba ungana nami katika safari hii ya imani, na utaenda kuona kwamba Mungu atakwenda kubadilisha maisha yako. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino. Ongozana na mimi katika safari hii na itakuwa baraka kwako. Sikiliza, tukiangalia kwenye Biblia tunamuona mwanamke ambaye Biblia inamtaja kwamba alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Na huyu mwanamke alienda sehemu nyingi kutafuta msaada lakini hakupata. Alizunguka kwa matabibu, kwa waganga, alimaliza pesa zake zote, alimaliza mali zake zote, kwa sababu hakuna mtu yoyote aliweza kuuponya ugonjwa wake. Kwa hiyo pengine na wewe uko hapo unanitazama, kuna jambo ambalo limeshindikana kwako. Umemaliza pesa, umeenda kila sehemu, hakuna mtu yoyote aliyekusaidia. Lakini huyu mwanamke alifanya nini? Biblia inasema aliazimia moyoni mwake. Kwa maneno mengine, aliweka ile imani, aliweka ule uhakika kwamba nikienda nikishika vazi la Yesu nitapona. Sio kuongea naye, sio kumwambia matatizo yangu, nikishika tu nimepona. Kwa hiyo unaona imani ya huyu mwanamke sio kunung'unika, sio kulalamika, sio kusema kwamba maisha ni magumu. Bali aliamini kwamba nikishika vazi la Yesu nimepona. Wewe imani yako ni ipi? Napenda kukukaribisha Jumapili hii kwamba kama utakavyokuja basi kuwa na uhakika kupitia imani yako, tukiunganisha na za kwetu, lile ambalo limeshindikana litakwenda kuwezekana. Kwa sababu huyu mwanamke baada ya kushika vazi la Yesu, Biblia inasema saa ile ile ugonjwa wake uliisha pale pale, kule kutokwa na damu kote kuliisha pale pale. Kwa hiyo na wewe napenda kukukaribisha Jumapili hii na kufanyia changamoto kwamba hilo ambalo limekuwa ni gumu kwako, ukija hapa hakika Mungu atakwenda kulitatua. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi nataka usikilize shuhuda. Baada ya kusikiliza shuhuda, utasikiliza pale tunapopatikana, halafu nikirejea tunaenda kuomba moja kwa moja. Andaa maji yako kwenye glasi, yashike mkononi. Nikirejea tunaenda kuomba katika jina la Yesu.
Listen now to the result of faith.
Kiuno kilikuwa kinakuuma, lakini baada ya maombi Hebu angalia bwana.
Ndio. Sijambo. Sijambo kabisa.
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 Amina. Piga makofi kwa Yesu. Nani mwingine anataka kuongea?
Kifua kilikuwa kinauma kama kinawaka moto.
Kifua kilikuwa kinauma kama kinawaka moto.
Ndio.
Lakini baada ya maombi
sasa hivi niko vizuri, hakina maumivu.
Hebu angalia kifua bwana.
Kipo vizuri kabisa.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika kwa Ngwale, katika shule ya Masaburi.
Why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Ni wakati wa maombi. Funga macho yako. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Mungu wangu, ninaunganisha imani pamoja na hao watu wakiwa manyumbani, wakiwa makazini, popote pale walipo, gerezani, hospitalini, njiani wanatembea Bwana, wakiwa kwenye usafiri. Mungu wangu, ninakuomba Baba uwabariki. Mungu wangu, wale waliokuwa wagonjwa wapokee uponyaji sasa hivi kwa jina la Yesu. Wale ambao hawana kazi Baba, waitwe kwenye kazi, wafungulie mlango wa kazi. Wale ambao familia zina matatizo, ondoa hayo matatizo ya familia, leta amani, leta upendo, leta faraja, leta maelewano. Mungu wangu, ninakuomba bariki maisha ya watu wako Baba. Ninatangaza muujiza, ninatangaza mafanikio, ninatangaza ushindi Katika maisha ya watu wako. Na pia ninakuomba bariki hayo maji yatakase, Mungu wangu, watakapokunywa, watakapooga, wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina. Amina. Mungu akubariki, tuonane kesho Jumanne katika kipindi chetu cha Futa Machozi. Lakini leo Jumatatu saa 5:30 usiku tukutane pale Magic FM saa 5:30 usiku kwenye redio Magic FM 92.9, kwa sababu tutaenda kufanya maombi pia usiku huo saa 5:30. Lakini kwenye ibada kesho Jumanne pia unaweza ukahudhuria ibada ya uponyaji na Mungu akubariki.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291.